Tunawakaribisha wote wako katika mitandao ya YouTube channel na wengine wako katika Facebook, wako katika WhatsApp na wengine wako katika biashara zao. Ina uwezekano katika maisha yao hawajaweza kufika katika ibada ya siku ya leo sababu ya biashara hii ama ingine. Ninawaombea, ni tutakuwa na nyinyi katika mitandao nikiwanenea neno la Mungu. Na kuna kitu ninasemanga kwamba ina uwezekano hauna nafasi pa kushiriki, tutashiriki pamoja na wewe na Mungu ataweza kukutendea mema. Inaweza kuwa una nini, unaweza kuwa una mahali unatoa sadaka yako ama fungu la kumi. Mungu akusaidie uweze kutoa katika madhabahu haya na Mungu ataweza kutendea mema. Ninapoombea watu ambao wamepeana vitu zao, nitakuwa nakuombea na maisha yako itakuwa safe katika jina la Yesu. Inaweza kuwa uko mgonjwa, tutaweza kuombea after this service katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo sasa nataka niweze kusoma neno la Bwana. My name is Apostle Moses Musa, Macedonia International Fellowship. Mi ndio founder wa hiyo ministry na Mungu ataweza kutendea mema. Wacha nikaweze tukaingie sisi sote katika neno la Mungu katika Jeremiah chapter number 30 from verse number 3. Biblia inasema hivi: kwa maana tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakaporejesha watu wangu wa Israeli na Yuda waliofungwa, asema Bwana, nami nitawarudisha hata nchi niliyowapa baba zao, nao wataimiliki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naweza kuwa sitahubiri sana, lakini kuna kitu nataka niseme kwamba Biblia inasema katika kitabu ya Yeremia ni Bwana anasema kwamba kwa maana tazama siku zinakuja, na ninasema ni leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nakuja asema Bwana, nitakaporejesha watu wangu wa Israeli na Yuda waliofungwa, asema Bwana, nami nitawarudishia hata nchi niliyowapa baba zao, nao wataimiliki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na maandiko hii inanikumbusha kwamba mababa zetu ndio walimiliki, na inaweza kuwa katika maisha yao ile mambo walifanya haikumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimekuja kusema kwamba maandiko inaniambia vizuri sana, na katika Yeremia inasema hivi, ni neno lilikuja kwa Yeremia akaambiwa kwamba tutaweza kurejeshewa vitu zetu. Haleluya!
Amen.
Nitakaporejesha watu wangu katika na Yuda nitawarejesha katika miliki yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hao watu walikuwa wanakaa katika maisha ya kunyang'anywa, walikuwa wamekaa katika maisha hawangeweza kuendelea, walikuwa wamekaa katika ugumu. Haleluya!
Amen.
Lakini Biblia inasema kwamba ni Bwana anasema kwamba nimekuja ili niwarejesee. Haleluya, niwarejesee, niwafikishe katika miliki zenu. Haleluya!
Amen.
Amen.
Inaweza kuwa mababu zenu walikataa kukaa vizuri wakakosa kupewa. Nimekuja kutangaza kwamba katika kizazi chetu inaweza kuwa mambo yale tunayopitia ni kwa sababu ya hao mababa zetu hawakuweza kukaa vizuri. Lakini Biblia inasema kwamba Mungu anasema kwamba nitawarejeshea katika kitabu cha Yeremia. Na ninataka tukaweze, tunapoendelea tukasome chapter number hiyo 30 verse 17 inasema hivi: maana nitakurudishia hadhi yako, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye. Haleluya!
Amen.
Amen.
Nitakuponya. Hiyo ni maandiko inasema, maana nitakuponya afya, nami nitakuponya jeraha zako. Kwa hivyo sasa ninaangalia kwamba wale wana Israeli walikaa katika Misri na walikuwa wanasumbuliwa, walikuwa wanachalaswa viboko, lakini maandiko inaniambia vizuri sana, imesema kwamba vile baba zetu walikuwa wameambiwa watamiliki, hiyo ndiyo Jehova anaturejeshea. Na maandiko ikaniambia kwamba ataweza kutuponya katika jeraha zetu. Kwa hivyo tunaweza kuwa kuna mambo tulipitia katika jangwa lile, tulipitia mambo magumu, tulipitia mambo mazito, na ninasema kwamba inaweza kuwa ni mwaka uliopita Mungu anaongea kwamba Wakati kama huu Jehova anakuja kutuponya katika jeraha zetu, ambapo tulikuwa tunaambiwa sisi ni watu ambapo hatuwezi. Nimekuja kutangaza kwamba hao wana Israeli walikuwa wamesumbuliwa. Kwa hivyo kuna jeraha zilipatikana, kuna magonjwa ilikuwa mahali pale, kwa hivyo hawangeweza kuponyeka. Lakini Jehova anasema ni nafasi yetu ya kutuponya jeraha zetu, ni nafasi yetu ya kuwa pamoja nasi. Haleluya.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu wakati neno la Mungu linapita, linapita kwa sababu ya watu wale ambao wako pale. Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema vizuri sana, mwenye kutupwa wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye. Mwenye kutupwa, ambapo sisi tumefuata Mungu, watu wanauliza ni Sayuni ambao hatuwezi enda, lakini ninajua kwamba kuna mahali tunaenda. Haleluya.
Amen.
Na Biblia ikaendelea kusema hivi, Bwana asema hivi, tazama nitawarudisha tena hema za Yakobo zilizohamishwa na kuyahurumia makao yake. Nitawarudisha katika hema za Yakobo zilizotupwa ama zilizorudishwa, nitawarudisha katika mahema yake. Haleluya.
Amen.
Ukiangalia mtu kama Yakobo, maandiko inaongea sana kuhusu Yakobo. Yakobo ni mtu ambaye alibadilishiwa jina akaitwa Israeli, na ndiyo nimekuja kusema kwamba inaweza kuwa maishani mwetu watu kuna majina wameanza kutuita, lakini nasema kwamba Israeli maana yake ni kubarikiwa.
Amen.
Ukisikia Yakobo ametajwa katika maandiko, Yakobo ni mtu ambaye amebarikiwa sana. Na kumbuka katika Genesis ndiye aling'ang'ana na malaika na akaweza kubarikiwa. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo inawezekano katika maisha yako umekaa katika maisha ya kung'ang'ana, umekaa katika maisha ya kuteseka.
Amen. Amen.
Nimekuja niseme kwamba Mungu anaturejesha katika mahema zetu.
Amen.
Haijalishi tuliondoka katika mahema kwa kilio, haijalishi tulitoka katika mahema kwa kufukuzwa, lakini nimekuja kutangaza kwamba Jehova anaturudisha katika hema zetu.
Amen. Amen.
Amen.
Semeni amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zilizohamishwa. Kwa hivyo kuna mahema zilizohamishwa katika maisha yetu. Mungu anasema kwamba na kuyahurumia makao yake. Jehova anahurumia makao yetu kwa jina la Yesu. Nao mji huo utajengwa juu ya magofu kama ilivyokuwa desturi yake. Haleluya.
Amen.
Tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao. Hakika ninajua kwamba ukisikia itakuwa sauti ya shukrani na kwa sauti yao ambao watu wamechangamka. Kwa hivyo ninajua kwamba inaweza kuwa kuna mahali ambapo tulikuwa tumesongezwa, hatuwezi tukapata raha, hatuwezi tukapata smile. Itakuwa sauti ya shukrani ambapo tutaitwa watu ambao wamechangamka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuchangamka ni kuwa kabisa katika maisha yako, unasikia katika maisha yako kama ni kitu unaanza kinachipuka mara tatu, kinachipuka mara tatu. Hiyo ndiyo inasemekana kwamba utakuwa na sauti ya kushukuru. Utaitwa mtu ambaye amechangamka. Watu wakikuangalia sura yako wanaona inapata samu. Haleluya.
Amen.
Na inasema hivi, wala hawatakuwa wachache tena, nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Jehova atatutukuza na hatutakuwa watu wanyonge. Mtu mnyonge ni mtu ambaye anakaa ni kana kwamba kuku imenyeshewa. Kuna mahali nimehubiri nikasema kwamba unaweza kaa unaonekana kama uko katika unakaa kama kuku imenyeshewa, lakini uko katika presence ya Mungu. Na 20 inasema hivi, watoto wao nao watakuwa kama samani na kusanyiko lao litathibitika mbele zangu, nami nitawaadhibu wote wawaoneao. Haleluya.
Amen.
Watoto wao Watakuwa watu ambao wamefanikiwa. Wale wanaotuonea, Jehova atasimama pande yao.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo huu sio wakati wa kujipigania, ni wakati wa kuelewa kwamba Mungu aliye pande yetu lazima ataweza kutupigania.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Nami nitawaadhibu wote wawaoneao, wale wanaowaonea Jehova atawaadhibu wote. Praise the Lord.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Na mkuu wao atakuwa mtu wa kwao mwenyewe, naye mwenyewe kutawala atakuwa mtu wa jamaa yao, nami nitamkaribisha naye atanikaribisha. Haleluya!
Amen.
Maana ni nani aliye na moyo wa kudhubutu kunikaribia, asema Bwana, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Kwa hivyo Jehova ukisikia akitoa mausunda kama hayo makubwa makubwa, ya mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Kwa hivyo katika maisha, nataka katika ibada hii umwambie Bwana, ninajua kwamba utakuwa Mungu wetu, naye atakuwa Mungu wetu. Haleluya!
Amen.
Ninyi ni watoto wa Mungu, naye Mungu ni wenu. Kwa hivyo Mungu yuko pamoja na wewe, na hakika anaenda kukusaidia katika jina la Yesu Kristo. Na maandiko ikasema, tazama tufani ya Bwana yani ghadhabu yake imetokea tufani, haleluya, ya kudumu, itawaangukia waovu vichwani. Hasira kali ya Bwana haitarudi hata atakapokwisha kutenda, hata atakapokwisha kuyatimisha makusudi ya moyo wake katika siku za mwisho mtayafahamu. Haleluya! Kwa hivyo usishangae na wale ambao anawadhihaki. Maandiko inasema kwamba Jehova ataweza kuharibu wale wanaofanya maovu, wale ambao wanaopigana nasi, wale ambao wanatuinukia. Jehova amesema kwamba yuko tayari kuharibu.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo ni nafasi ya kujua kwamba Mungu anatupeleka katika miliki yetu, ndio maandiko ilianzia kusema.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Ataponya majeraha yetu ambapo tulidhihakiwa na maadui. Kule Misri tulidhihakiwa, kule Misri tulionewa, kule Misri tuliteseka, lakini kwa hatua ingine Jehova ametupigania.
Yes.
Kwa hatua ingine amesimama nasi, kwa hatua ingine ameweza kutushika na mkono.
Amen.
Naomba tukaweze kusimama tuweze kuomba kwa jina la Yesu. Acha niombee wale wako katika mitandao. Baba wetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu, nashukuru kwa hili neno lako, mfalme wa mbinguni. Najua kwamba ninaponena hili neno, kuna watu wengi bado, mfalme wa mbinguni, ambapo wameishi maisha ya kuhangaika, mfalme, na wengine, mfalme, wamekuwa na majeraha, mfalme, amekuwa na vidonda katika maisha yao, hawawezi waende wapi ama wafanye nini, lakini kwa uwezo wako Jehova Mungu, ninashukuru kwamba mfalme wa rehema, kuna watu nakumbuka ambao walio na majeraha na unawapeleka katika miliki zao. Umesema kwamba baba zetu, mfalme, ambapo walipewa ile miliki, nasi Mungu umetupea Bwana. Ninashukuru kwa sababu ya wale ambao wametusikiza, ambao wamekaa katika machungu, ambao wamekaa katika kuonewa. Ninatangaza kwamba mfalme wa majeshi ukaweze kuwaonekania kwa jina la Yesu. Nataka nikaombee wale hawajaokoka, naomba wakarudie maneno haya wakaseme, Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi, nifute katika kitabu cha mauti, niandike katika kitabu cha uzima. Kutoka leo nimeokoka na kuamini. Acha nikaweze kuwaombea. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, ni asante kwa huyo msikilizaji Bwana, ambapo aliyekuwa ameanguka hakuwa ameokoka, mfalme ameweza kukurudia. Ninanena neema juu ya maisha yake, nanena neema ya kusimama katika jina la Yesu Kristo. Ninapigana na kila roho na kila madhabahu za kumwanguza. Roho Mtakatifu, ingia ndani yake tena. Siwezi nikasahau wagonjwa ambapo wanateseka na magonjwa, Baba ukaweze kuwaponya. Wengi wako katika kazi zao, Baba Kuingia Baba, waonekanie ukawatende mema. Asante kwa wale hawakuingia ni members wa hapa. Mungu, ninajua siku ya Sunday Mungu utawagusa na utawaonekania. Asante kwa siku ya leo, utukuzwe uhimidiwe. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Shalom.